Yes sir, call me Rich Kello Modo Mwana Lodge aka Mr. Crown Smile, waoni wananiita Nyampala. Au!
Mr. Nyampala.
Au!
Au. Yes, tuongelee issue ya tuzo kwanza, sawa? Before haukuonekana kwenye tuzo mzee, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia kawaida tu.
Kawaida sasa kwenye tuzo.
Yeah, kawaida. Ni kitu cha kawaida tu.
Lakini taarifa ya kusubmit kazi yako pale ili upate kuwa kwenye vipengele tajwa pale, sawa? Hiyo issue ya kusubmit kazi ulipata mapema?
Taarifa nilisikia, ila utaratibu ambao ulikuwepo ulikuwa ni utaratibu wa kutuma linki.
Okay.
Sema ambacho kilinisumbua ni ile nilikuwa sijui linki kwanza zinaenda kwa nani, na kingine ambacho kilisumbua sana akili yangu. Yaani tuseme mimi sikukubaliana na utaratibu wao kusema mpaka mtu atume linki. Kwa sababu mimi siwezi nikatuma linki wakati wananifahamu na kazi zangu wako naziona, iombi mpaka tena nimtumie linki ya wimbo wangu, hapana. Ni kitu cha kujua fulani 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 anaenda YouTube anaangalia kazi za mtu, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa muda huu upo kwenye vipengele gani pale kwenye tuzo za Recreation Award?
Oh, mimi pale tuseme nyimbo zangu zote hazikutoka, lakini niliona collaboration yangu moja nilipigaga na Olovi. Ndio ambayo imetoka kule kwenye vipengele. Yaani imetoka kwenye collaboration.
Kwenye collaboration.
Ndio.
Lakini kazi ambayo imewekwa pale sio kazi yako, ni kazi ya Olovi.
Ndio hivyo, yani nimetoka kwenye collaboration ila ni kazi ya Olovi.
Kwenye mchujo ambao ulifanyika na kuwaongeza wasanii waya waje kuongeza, unahisi sababu ni ipi? Maana ile list ya before waliachana naye wakawa wameongeza wasanii baadhi. Wewe unahisi sababu zipi ambazo zimesababisha usiwepo kwenye list mpya?
Point ndio hiyo ya kutuma linki mzee. Mimi sikutuma linki.
Au kutuma link.
Ya ndio.
Kwa nini?
Sikutuma linki kwa sababu yani tuseme mimi sikukubaliana na ule utaratibu wa kutuma linki, ila sipingani nao. Maana nilikuja kuangalia mtu aweza akatuma linki na wakati kazi zake wanaziona. Ina maana itafika hatua nani hata mashabiki watapewa tunzo, wasanii wanabaki.
Yeah.
Unaona, wasanii wote tungesema tuache kutuma linki, na maana hata mashabiki wangetuma malinki zingeenda hivyo na mashabiki nao wangetoka kule. Kwa hiyo niliona hiyo isinibebi muda sana.
Sikuchukue
Ya, yani nani nikitolewa kule kwenye tunzo basi vitu kama hivyo.
au si?
Ndio.
True Stars hawajambo.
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 Hawajambo kabisa.
Washaondoka na kule.
Kuondoka. Kuondokaje mzee?
Kuondoka, upo kwenye record label ya True Stars.
Amna, sipo kwenye lebo yoyote.
True Lion.
Nipo sipo kwenye lebo yoyote.
Upo kwenye label yoyote. Sasa ilikuwaje mzee? Maana ilisadikika upo kwenye record label ya True Lion kama sikosei.
Ya, nilikuwepo nimeingia kwenye deal na nani na bosi wao, sasa mambo yakawa kama hayakuenda vizuri. Ndio.
Ukawa umeamua kuondoka.
So kwamba yani tuseme mambo ya kukamilikaga, yani ndo nikaamua tu nibaki tena hivi hivi.
Yes.
Yeah.
CEO wa Grand Music ambaye ni Nyago, sawa, kupitia exclusive fulani ambayo aliwahi kufanya, aliwahi kudai kuwa wasanii kuondoka pale Kirui Bisoshi ni ile kukimbilia mafanikio kwa uharaka zaidi. Hii kauli iko poa?
Amna, haijakaa.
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 Lakini vile vile na wewe kuna exclusive uliwahi kudai kuwa katika watu ambao huwezi kufanya nao collaboration miongoni mwao ni Nyago. Why?
Au tuseme kwa sababu mimi siwezi nikafanya kazi na Nyago ile eti tuseme ni muombe collaboration ama vipi, no. Ila inaweza ikatokea zile nyimbo kama All Stars nini hivyo na hivyo tunaweza tukaimba. Ila ile kusema ni muite collaboration, hamna, siwezi.
Dogo baada ya kuondoka True Lion, sawa, na kuondoka kwenye record label ya Bisoshi. Okay. Amini kuwa mziki ambao ulikuwa unakubeba sana ni mziki wa label, lakini baada ya kujitegemea na kuanza mziki wa kwako mwenyewe, mwanetu ameyumba sana. Kauli kama hiyo unapokutana nayo kitaa una sound vipi?
Na sound ni kawaida kwa sababu hamna, sio kupotea.
Kawaida kupotea.
Hapo haiwezi kanichukua akili sana kwa sababu mashabiki waga wana muonekano wao wengine ambao wanajua wenyewe. Yaani kuna wale wanaweza wakasema kwamba dogo ndo ameyumba, ila wapo wengi ambao wananipongeza kwamba ndo kipaji kinaendelea. Maana ukiangalia hata kwa sasa hivi kundi ambalo nilikuwa nikitumikia Echo Tigers, wasanii wote hawapo. Sasa hivi haina mwelekeo. Unaona, ukiniangalia mimi bado nyimbo zangu zinapigwa na bado jina linaendelea.
Yeah.
Yeah.
Kuna mwanetu fulani hivi ambaye huwaga anajiamini sana, Mr. Fighter aka, unamuelewa jamaa?
Yeah, namuelewa.
Unamuelewa sana.
Ndio.
Kazi zake unazielewa pia.
Nazielewa kabisa.
Mwanetu kuna day fulani jijini Dar es Salaam aliwahi kufanya exclusive akadai kuwa hawezi akalinganishwa na Rich Kello pamoja na Special Boy, maana hizo sio saizi zake. Labda na lipi la kumwambia kupitia Alobo Vibes TV?
Au kujiamini ndo vizuri na tusipambane kwa maneno, tupambane kikazi.
Kila mtu afanye kazi tu, vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini sio mbaya, si anajiamini.
Yeah.
Anajiamini kitu anachokifanya. Kwa hiyo anaona Rich Quellow pale naweza nikamkunja, Special naweza nikamkunja, vitu kama hivyo. Kwa hiyo aendelee tu kujiamini hivyo hivyo. Ndio.
Labda wewe ungepata ile nafasi nini ya kuchukua chipukizi bora mwaka huu, ungempa nani?
Chipukizi mwaka huu. Machipukizi sasa. Kwa machipukizi ningempatia Special.
Special.
Special ndo ningempa.
Okay.
Ndio.
Kwa nini asiwe Fighter? Na wakati huko mtaani kuna sikika kauli fulani fulani kuwa ninyi watatu mnafanya melody ambazo kidogo zinataka kuendana, yani ninyi watatu ndio watu ambao mmepinzana kwenye melody.
Ya ndio hivyo, uimbaji unaendana, lakini mimi kwa machipukizi ningempatia Special kwa sababu Special ndo amefanya kazi nyingi mwaka huu ambazo zimeiti vizuri kwa machipukizi. Yeah.
In back days kuna picha ambazo zilionekana kwenye mitandao ya kijamii, sawa? Ulionekana ukiwa na Huba afu kisikisi nini na kwa sio poa. Kwa nini kitu kama kile? Mshawahi kuwa wapenzi baada ya kuachana na Ashanti?
Hamna.
Okay. Yeah.
Huba tuseme tulikuwa na yale mazoea tu nini na vitu kama hivyo. Ila niliwahi kumuibukia.
Ndio kumuibukia.
Yeah, ndio.
Kipi kile happen sasa? Maana mimi nilipopata baada ya kuziona zile picha nilielewa tu kwa moja hapa kuna mahusiano, maana picha zile zinakuwa kisikisi zinakuwa nyingi sana mzee.
Ndio hivyo tu, yani niliwahi kumuibukia ila kwa sasa hivi sina mchongo naye tena.
Una mchongo naye?
Yeah.
Why?
Tuliachana tu.
Alikuacha. Sio mliachana, alikuacha.
Yeah. Mimi ndo nimwacha.
Alikuacha, sio mliachana.
Mimi ndo nimwacha.
Wewe ndo ulimwacha. Ilikuwaje mpaka mkaachana mzee? Maana tunaelewa unapoanzisha mahusiano lazima uishi na mtoto wa mtu ili kesho muoe.
Hapa kwa sasa.
Kuoa sasa. Pengele.
Hamna, tuliachana tu. Nilimchanaga nikaona kama tabia zake na za kwangu haziendani. Yeah.
Mlikwamia wapi kwenye tabia ipi ambayo uliona hii hapa mimi na Huba kweli hatuweza?
Tuseme macho yake hatulii. Na ni anapenda noti sana, ikawa ni hivyo tu. Ya, ila ningekwamba tuachane naye mzee. Ya, ndio hivyo tu.
Unaweza kumpiga mimi?
Hamna.
Hamna. Sasa usilolijua mimi yule dadangu. Sasa unapoongea kauli kama hizo mbele ya kakake na kwa sio poa.
Ukiwa kaka sio mbaya.
Au utajisikiaje tukimaliza exclusive hapa nikakuacha sungusungu?
Ni kawaida tu.
Ni kawaida.
Ni kawaida.
Maana hapa huwezi ukajitetea, ushahidi upo clear kabisa.
Ushahidi upo ni kweli, lakini sina mchongo naye tena.
Okay. Una mchungu naye.
Ndio.
Lakini sasa hivi simu nini unapokea, mnachati kwenye message kama kawaida.
Kama kawaida. Anapiga simu tunajuliana hali fresh.
Yes.
Yeah.
Mwezi wa 12 bwana ni mwezi ambao una mambo mengi sana zaidi ukija kuangalia wasanii wanajipiga huku na kule kuangalia wanaofungaje mwaka. Kwa upande wako umejipangaje
Ndio hivyo tu, yani kila mtu anajiandaa kwa sababu kila mtu anatafuta hit song ya kufunga mwaka.
ya kufunga mwaka?
Na mimi vile vile ya bado tunaandaa mambo hayajakaa vizuri.
Yes. Okay.
Yeah.
Asema muda ambao nilikuwa natoka mahomu sawa, nashuka shuka site huku down nini. Kuna wana niliwakuta hapo kijiweni pale wakawa na disc wa management yako imekutupa mbali. Sasa hivi hauna management iko poa.
Management inayo.
Hamna bwana.
Management inayo ila management inayo mzee.
Tuweke wazi. Kazi unaandika lakini studio huendi, hauna management. Sema ukweli.
Hamna studio, sio kwamba eti siendi studio. Na nyimbo nyingi sana tu ambazo nisha rekodi zipo kwenye simu, lakini tunaenda sana utaratibu tu. Mi bado ndo nimeamua kwanza kukaa hivi.
Yes.
Maana nataka kwanza nitengeneze video ya Adui ni posti, alafu mambo mengine ndo yatafuata. Yeah.
Mwaka unaufungaje mzee wangu? Kuna hiti unaachia au ndo vile tutegemee flavor zako mwakani tena?
Hamna, kuna hit song naachia.
Unaachia ya kufunga mwaka.
Ndio.
Inaenda kwa jina gani? Isije ikawa hiyo ngoma inaitwa Uba.
Hamna, sio hata Uba.
Inaitwa Shanti. Okay.
Hamna.
Inaitwa nani?
Hamna.
Uwezi kuweka clear hapa.
Siwezi nikaweka.
Yes, itakuwa ni vizuri sana uahidi mashabiki zako jambo lolote kupitia Alobo Vibes TV.
Naahidi tu nitawafanyia, yani nitafanya kazi kama wanavyotaka. Yani nitakuwa nawafanyia vitu vizuri nini. Wenyewe tu waendelee na support zao. Ndio.
Hivi ushawahi kudate na mwanamke ili mradi tu upate pesa yake afu umpendi? Ulienda ile nini ukimwangalia unasema da, hapa hamna demu kabisa. Lakini ukija ukaangalia na hela, basi ngoja nimpende tu ananionga pesa.
Hamna, sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi kabisa.
Kwa wanaume ambao wana hali kama hizo na lipi la kuambia?
Nakwambia waendelee, si wanawake wenyewe ndio hivyo hivyo, ndio kitu anachotufanyaga. Akiona huyu jamaa ana pesa anakuja anakuchuna 1 2 3 afu anajikata. Kwa hiyo kwangu mimi mwanaume ya sio kitu cha ajabu sana.
Sio kitu cha ajabu sana.
Kawaida tu. Ni kawaida.